Na mtazamaji, baadhi ya familia ambazo jamaa wao waliuawa kwenye maandamano ya Saba Saba zimefika katika makafani ya City hapa jijini Nairobi, ambapo wanazungumza na wanahabari kuhusiana na maafa hayo. Tujiunge sasa na mwanahabari wetu Victor Ngari ambaye anafuatilia taarifa hiyo. Victor, kuna yapi ya kuwajuza watazamaji wetu kufikia sasa?
Lofty, kweli kabisa ulichosema ni ukweli. Nimekita kambi hapa katika makafani ya City ambapo nimeungana na familia ya baadhi ya walioathiriwa ama waliouawa katika maandamano ya maadhimisho ya Saba Saba, ambapo watatueleza kuhusu watoto wao. Karibu mama, kwanza tuanze na jina lako, tena utueleze kuhusu mtoto wako.
Jina langu naitwa Faith Ndeche. Mtoto wangu anaitwa Elvis Msavi. Huyo mtoto ndio first born wangu. Kuna watoto wengine wenye wanamfuata. Maisha ya mtoto kwangu na yeye imekuwa ngumu mpaka hapo mahali nimemfikisha haikuwa rahisi. Na kulingana na vile hali iko, siwezi mpata tena, huyu ashatoweka. Hakuna siku nitamuona tena mara nyingine, itakuwa ngumu kwangu. Mimi kivyangu naomba tu, nimeongea yangu yote hata imeisha, hakuna chenye naweza ongea. Haki itendeke tu. Watu wanashinda wakiimba tu haki itendeke na itendeki. At least mfikirie wanyonge wa chini, wenye hatuna magari, wenye hatuna ndege yenye zibeba watoto zipeleke nyumbani. Inafaa uchukue gari ya mtu weke, ulipe coffin, ununue nguo, ulipe mochari, ndio mtoto afike nyumbani. Mwenye ananisikiza tu ile kitu naomba tu kwa heshima yake, kwa upendo wake, kwa kujitolea na moyo wake, achukue huyu mtoto kama wake, asikie uchungu, anisaidie kubeba hii mzigo.
Pole sana mama, kulingana na kile mmeona katika makafani, mtoto nini kilimfanyikia?
Mtoto alishutiwa kutoka nyuma, na wakati alishutiwa hakuamka tena, alikufa hivyo hivyo. Niliitiwa akiwa maiti, hakuamka.
Mtoto alikuwa katika maeneo gani na alikuwa anashiriki katika maandamano?
Mtoto alikuwa anatoka kibarua akirudi kwa nyumba. Sasa sijui wakati walifika hapa flyover kulienda aje, hapo ndio sikuelewa. Ndio nikapigiwa simu kuja Eagle. Kwenda Eagle nilipata asha kuisha. Sasa sijui ni saa ngapi alikufa, sababu nilipata kama amekufa.
Pole sana mama. Pia tunaungana okay.
Ameacha mtoto wa miezi 6 na bibi yake, hatukuweza kuja hapa. Alafu ingine yenye naweza omba MP wa Westlands, Tim Wanyonyi, kama unaniona, kama unanisikiza, tafadhali nisaidie mtoto aende nyumbani. Watoto wa wanyu wa Kakamega Western hatusikwangi mahali huku Nairobi, hatupoteleangi. Huyu mtoto tubebe, tupeleke nyumbani, tuende tuzike. Kama unanisikiza Tim Wanyonyi, ni hayo tu.
Pia tumeweza kuungana na wanaharakati ambao wameweza kujifikisha hapa na watatueleza kile ambacho wameweza kuona kulingana na uchunguzi wao na kile ambacho wameweza kukiona.
Naam, tuko hapa na mama ya Elvis na bibi ya Paulo Makori, na wamepigwa risasi jana maeneo ya Kangemi, na inaonyesha kwamba mwili tulivyoona ni kwamba risasi zilipigwa kwa nyuma, lakini tunatarajia kufanya upasuaji kesho. Hapa makafani ya City tuko na miili mitano ambayo imeletwa, inasemekana ni ya maandamano, na kule Ngong kuna miili mitatu. Naam.
Asante sana Lofty, hayo ndio yanayojiri hapa. Bila shaka tutakuletea zaidi katika taarifa zetu za baadaye. Kwako Lofty.